Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Jina naitwa Waziri Makata, kocha wa Madenge FC. Sisi kiufupi kwamba tumejiandaa vizuri, kila mechi kwetu si fainali, na nia yetu kubwa sisi tulichukua ile kombe mara pili kwa sababu halijawahi kuchukuliwa. Yaani kesho hapa uwanjani tutakufa mpaka tuondoke na kombe. Sina mengi zaidi ya hayo. Si kimadenge madenge tu. Kimadenge madenge.
Kocha umesema mnakuja?
Kimadenge madenge.
Mpo. Swali.
Sababu Kinabi inajulikana, Mgunda sina inajulikana, sisi kimadenge madenge.
Ehe, karibu.
Coach, naitwa Abu Ramadhani kutoka Kiambo TV.
Jina lako
Kocha, msimu uliopita Ndondo Cup ulikuwa sehemu ya benchi ambalo lilitoa ubingwa. Ni kipi ambacho unawaongezea wachezaji wako kwenye msimu huu waende wapambanie nafasi yenu ya ubingwa utetezi?
Mpira pesa. Mpira pesa, hamna zaidi ya pesa.
Kwamba pesa?
Pesa ndo kila kitu. Ukiwapa nguvu kwenye pesa, ndo mpira si pesa bwana. Wao wanakuwa na nguvu ya kupambana. Haujanielewa, mpira pesa.
Cha kumsaidia ni motisha.
Anajua keshaelewa. Kinachotupa sisi kusema hivyo ni kwa sababu timu yetu nzuri na toka tumeanza tujafungwa hata mechi moja kama mlivyoona. Na wachezaji wetu wanapambana, tunawaamini wachezaji wetu wazuri. Yaani kila kitu tuko sawa, kwa hiyo tuna uhakika huo ndo maana. Wategemee mambo mazuri tu. Na wenyewe wanajua. Wategemee mambo mazuri.
Sawa, nafikiri ni mchezaji.
Salamu alaykum jamani. Kwa jina anaitwa D Hassan Makonga, kapteni wa Madenge FC. Sisi tumejiandaa vizuri. La kwanza inabidi tuwaheshimu sana wapinzani wetu. Hatuwezi kuja kwa kusema kwamba tunakuja kuchukua ubingwa. Lazima tucheze kwa kuwaheshimu wapinzani wetu. La kwanza. La pili vile vile wanasemaga kombe leje chukuliwe mara mbili. Ila mimi nina uhakika 100% sisi tunalichukua kesho kwa vyovyote. La kwanza nimesema tunakuja kwa tahadhari, lazima tuheshimu wapinzani wetu. Sio, umenielewa? Siwezi kuja tu mradi nije. Hata unapopigana na mtu lazima ujikinge na mwenyewe. Huwezi kujiachia tu usoni wewe. Maana yangu sio kwa shanielewa. Kwa mimi maana yangu najipa 100%, sio 90. 100%. Sisi tunabeba kombe. Wachezaji ambao wamekuja msimu huu nikikaa nao ninachowaambia, sisi mpira wetu ni kujitoa tu. Hatujawahi kurudi nyuma hata siku moja. Sisi Madenge, sisi faida yetu sisi tunachopendekeza kwa mabosi wetu, hizi bonus ndio zinafanya sisi tunajitoa kuanzia 1 mpaka 12. Ndio maana hata mchezaji anakuja katika timu yetu si Madenge tunamwambia ukija katika hii timu wewe lazima ujitoe. Usipojitoa mechi ijayo wewe umo. Si ndio jinsi tulivyo. Sisi hatufichagi. Si ndio jinsi tulivyo. Usipojitoa wewe mechi ijayo wewe umo. Ndio jinsi tunavyoenda na mwongozo wetu sisi anavyotembea. Ndio hivyo hivyo.
Kuna kifurushi cha power play huko tumeambiwa. 10. Hicho kifurushi hicho mnakifunguaje hicho?
Hicho kifurushi kitafunguliwa tu. Hata kwa meno, kwa kisu, kwa panga kitafunguliwa tu.
Inaitwa power play.
Kitafunguliwa tu.
Jamani. Kwema. Kwanza napenda kushukuru mpaka mashindano yanaturahisishia na tunaishi kifalme, yani kama tunaishi kifalme wachezaji wote tunaocheza mashindano. Kwa sababu unapita sehemu mtu anakujua, yani kwa sababu ya fursa hii. Na kitu cha pili ninachopenda kushukuru kwamba wapinzani tunaokutana nao wengi ni ndugu zetu. Kwa hiyo kesho mpira utakuwa mzuri. Yeah, yani tutaenjoy. Kwa sababu wote tunaheshimiana na mtu lazima muheshimu mpinzani mwenzio, usimdharau. Na katika kitu alichosema teacher kwamba yeye ana Gamondi, si ana Robertinho, hapa haina hiyo. Haya maharage, uso mpira wa timu. Haya maharage, yani hapa nguvu yako ndio inakusaidia mpaka timu inasonga. Hapa. Na kapteni kasema anakuja na power play, sisi tunakuja na ball markash. 1 2 kwa mama, 1 2 kwa mama. Utaachia tu.
Sio Mama Samia, yani kwa mama, sio Mama Samia. Golini.
Sawa. Afu dada akasema, dada kuna kauli yako ulisema usijisifu. Dada unakimbizana na Kobe, utamsifu Kobe?
Utamsifia Kobe ana mbio. Kwa hiyo sisi tunachosema hapa kesho sisi tunakuja kucheza. Alafu kuna kitu hamna kinachoshindikana chini ya jua hili. Wanasema rekodi haivunjwi ya Ndondo Cup. Miaka 10 hajawahi kuchukua mtu mara mbili. Sawa. Kauzu kacheza mara mbili hajachukua kombe. Sawa. Mimi nimecheza msimu huu ndio msimu wa pili wa Madenge. Msimu wa kwanza Madenge tumeanza makundi, hatujafungwa makundi mpaka tumefika finali, tumechukua kombe. Na msimu huu hatujafunga mpaka tunafika hapa. Sisi tunavunja rekodi zetu wenyewe. Sawa. Na kuhusu kapteni kuongelea kwamba kaanza kucheza Ndondo Cup zamani lakini alikuwa hajawahi kufika finali. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida. Sawa. Maradona akacheza Napoli miaka 30 hajaipa kombe, kaja kuipa kombe Victor Osimhen. Kwa hiyo ni kawaida. Kwa hiyo namwambia kapteni asichukulie poa kama anavyoongelea. Sio wenyewe tunataka, kwa sababu sisi tunacheza Madenge, tunajua Madenge, tunapata riski kupitia Madenge. Ya, kwa sababu Madenge ukitoka dadangu uongo zambi. Unapata riski nzuri. Maokoto ya kibabe. Mimi nilikuwa natumia Infinix. Sasa hivi mimi natumia X kwa sababu ya Madenge. Maokoto mazuri sana Madenge. Kwa ajili ya Ndondo Cup. Yaani mimi naomba ile endelee, lisiane na maoni likisha hili endelee lingine. Afu mimi na kitu kimoja cha kusema, sawa? Si hatuongeagi sana. Kauli yangu ile ile, kibangu take care. Sawa. Hatuongei sana. Kesho tutasema hapa. Kesho hapo tutaongea. Maana hapa tukiongea tutakuwa kama wapiga ngumi tena. So unajua wapiga ngumi amalizi maneno wakina Mandonga si nani. Si hapo kesho tutasema. Inshallah heri Mwenyezi Mungu wote tuliokuwa hapa tuamshe salama. Kesho hapa tutasema. Sisi shamaliza.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.